Shukuru tena kwa sababu siku ya leo tuko pamoja. Mbele ya yote nilitaka kushukuru wafani wote wa Zum Talk Show. Kwa kweli hakika ninaona msaada wenu kwangu, mnanisapoti kabisa, sitakosa kuwashukuru. Mnanisapoti katika kila kitu, wamoja wa kuniita, kuniankuraje. Kwa hiyo ninasema asante sana. Na kama Zum Talk Show leo iko hivi gisi iko mnaiona, ni kwa ajili yenu, kupitia mawazo yenu. Ndio maana Waswahili wanasema kidole moja haivunji chawa jameni. Asante sana kwa sapoti yenu. Na kitu kimoja nilitaka sema ni hiki. Banduku, huku nje kuko watu ambao weko wanafanya vitu vya kushangaza sana mkominote. Watu weko na matala sana za kila aina. Unakutana hata surtout wa mama. Wa mama tuko na maresponsabilite za mingi, lakini atuangalile maresponsabilite, tunaendelea tu kujikaza, Kujikaza ili tuendelee. Nahitaji ushimame, lamuka mama, sio tu mwaima nchi yenye tuko ya kigeni. Popote pale kwenye uko kwetu nyumbani, lamuka, shimamuka, acha tuendeleshe kazi. Na siku ya leo, kusho ya leo tuko na invité spéciale. Sa vile natoka kusema ya kwamba wamama mulamuke, Ni dada ambaye iko shujaa, anatumikia Mungu, ni mwimbaji, Eko na matalent mbalimbali, Matalent mingi tena makalite mbalimbali. Kwa hiyo sitasema vya mingi, mimi nataka mwe peke mutamusikia, mujisikilie wenyewe wandugu. Acha munisaidie tupate kumkaribisha sisi wote. Ni dada Nabintu.
Nzambe nanga nakumisi yo Nzambe, Nzambe nanga nabengi yo papa, kumama Masia,
Mimi nakwambia hii yote ni furaha tuko nayo kwa sababu tunapokea mgeni mama shujaa.
kitisa sembola loboko ekita na lola, sala bikamwa o Nzambe ya Eli, sala bikamwa o Nzambe ya Daniele.
Karibu sana dada, na Mungu akubariki. Karibu tena.
Kumisi yo Nzambe, Nzambe nanga nabengi yo papa.
Karibu sana dada Nabintu, najua ya kwamba njia ilikuwa mrefu.
Asante sana.
Karibu sana. Na unatokea Ottawa.
Ndiyo, natokea Ottawa. Ottawa, Quebec.
Nafurahi sana, karibu sana. Na unapendeza kweli. Mimi nafurahi, napenda robe yako sana. Angalia tu gisi Mungu anafanyaka surprise, anavala rouge na mimi navala rouge. Nakupenda sana dada Nabintu.
Asante sana, ubarikiwe.
Asante sana. Na nilitaka uambie watu ujifasirie, bajue kameme baangalie tunaopata mgeni sasa.
Asante sana.
Ilifo mgeni naye ajitambulishe, ajitambulishe.
Majina naitwa Nabindu Stani. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Niko mama, nina jamii, nina bwana, nimeoleka. Kwa hiyo nafurahi sana kuwa mahali kama hapa, na mimi pia ni mwimbaji wa gospel music.
Oh.
Yeah.
Mzuri sana, tunabarikiwa kabisa. Zum Talk Show inabarikiwa. Ni waimbaji tu, kuna kuja na wapasta, kuna kuja na wanani. Tumebarikiwa kabisa. Na unasema uko mwimbaji. Sasa uimbaji wako unaimbiaka tu hapa Canada ama na mahali pengine wanakujua?
Mimi niko mwimbaji, nimeimbia hata Kenya, Kenya Nairobi, hata Congo. Mahali kadhaa nimefika kwa kutangaza injili kupitia uimbaji. Yeah.
Munasikia manake yeye eko internationale, sio nationale, eko internationale. Unasikia alishaenda Kongo anajulikana, anaimbia Kenya anajulikana, hata na mahali pengine. Ndio maana niliwaambia kama dada Nabintu ni shujaa. Kwa hiyo wamama tulamuke. Asante sana.
Na uimbaji wako ulianzaka wakati gani?
Uimbaji nilianza wakati nikiwa naenda na mama kwenye kwaya. Kwaya wakubwa, hapo ndipo nilianza uimbaji. Ikafika wakati naenda nchi ya Kenya kuoleka huko, nikaendelea kumwimbia Mungu. Hadi leo ninaendelea kumwimbia Mungu. Ikafika wakati nikatoa albamu ya kwanza, ilikuwa mwaka wa 2011.
Tunashukuru sana kusikia hivyo. Ulianzaka enda na mama kwenye kwaya.
Ndio.
Hey, wa mama musikie. Kubebaka watoto kwenye kwaya, kutumikia Mungu na wangali bado wadogo. Anaendelea kutumikia Mungu sababu alikuwa anafuata wa mama yake wakati alikuwa anaenda kwenye kwaya. Munasikia mwebeki. Sasa nilitaka kuuliza kidogo. Na kazi ya uimbaji unaiona iko nguvu ama hapana? Juu mi naona unaendelea sana, nasikia Makenya kule huko, nasikia Makongo kule huko, bientôt hapa utaenda ma Afrique du Sud, utaenda mawapi. Sasa iko ngumu au hapana?
Kwa kweli kazi ya Mungu sio rahisi. Sio rahisi, lakini Mungu anatuwezesha kufika mahali tunafika. Sababu tuko na majamii, tuko na maresponsibility mingi, lakini ni mkono wa Mungu unatufanya tunaweza ile kazi.
Yes.
Yeah.
Kwa kweli tunashukuru sana dada Nabindu kwa kusikia kazi ya Mungu haiko rahisi, si vile, lakini akusema ya kwamba awaogopeshe juu ya kazi ya Mungu. Ni mzuri kutumikia Mungu jameni. Sasa dada Nabindu, nilitaka kuuliza umetoa album ngapi?
Nimetoa albamu tatu ambazo niko nazo, na nilikuwa nimeanza na audio alafu nikashoot ikakuwa video tatu. Yaani ni album tatu ndio niko nazo saa hii. Ya kwanza inaitwa Nipe Moyo Yesu, wengi wameisikia na waliipenda sana, hata nchi ya Kenya ilihit, waliipenda kabisa.
Wow.
Ya pili inaitwa Rafiki Yesu. Ya tatu ni Nahitaji Kibali, yaani Mungu anishushie kibali ili huduma isonge mbele, iendelee na ihit.
Oh, wow.
Yeah.
Hey, nikizani munasikia se ya kwanza na nipe moyo, ya pili rafiki mwema, rafiki Yesu pardon, na ya tatu nahitaji kibali.
Nipe Moyo Yesu, Rafiki Yesu, ndio Nahitaji Kibali.
Dada Bintu pale kwako nasema nahitaji kibali, manake hapa nilitaka tuanza kunena kwa lugha ribo shaka, lakini hey. Oh, tunafurahi sana, mimi nakwambia, nikizani mnasikia huyu dada ni shujaa. Sasa vile niliwaambia zamani wakati tulianza ya kwamba tuko na shujaa. Mko mnasikia maalbum ngapi ile tatu kwa banduku, mnasikia tu hata mwe peke nahitaji kibali.
Ndio.
Tusapoti kazi ya Mungu ili nawe kesho ubarikiwe. Angalia kwanza alishatia nyimbo albumu mbili ku YouTube. Hii moya hii njo ya mupya yenye iko banduku, tusapoti kazi ya Mungu. Dana Bintu, hii moya usitie kwanza ku YouTube. Acha hii moya tuiuzishe banduku, mulete pesa ili kazi ya Mungu iende mbele. Angalia gisi anajitoa. Muangalie gisi anajitoa, angalia kwanza mbili alishawatilia ku YouTube, hata na mweye kweli. Mnaweza penda na hii tena iende ku YouTube. Bandeko, bandugu yangu. Tujikaze hii moya tuuze ili kazi ya Mungu isonge mbele jamani. Sasa Dana Bintu, sasa humu naona muko nyimbo 8
Ndio, mko nyimbo 8 ndani ya album.
na ndani ya album, ndani ya hii album muko nyimbo 8, muko ya Noeli. Sasa unaweza kwanza kutuonja kadogo tusikie kwanza banduku sauti yako kabla batu. Mimi najua ya kwamba msianze kuya kunisumbua mimi aseme oh ma ile DVD iko wapi. Acha kwanza atuonje kaloko mumusikie mwe peke. Karibu sana dada Bintu.
Ndio, asante sana. Ninataka kuwaimbia kidogo live msikie nyimbo ya Noeli, na pia nimewawekea hii nyimbo moja kwa YouTube ili muendelee kuisikia. Hata kwa Facebook iko pale, mkiweka tu Nabindu W Stani mtaona Facebook yangu, mtapata nyimbo ya Noeli iko pale video. Nataka kuwaimbia live msikilize gisi kazi inaendelea kuchemuka huku. Kwa hiyo acha niwaburudishe kidogo.
Karibu sana dada Bintu.
Asante sana. Noeli Yesu amezaliwa, Kutukomboa sisi wanadamu. Noeli, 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 Yesu amezaliwa. Noeli, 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 Yesu amezaliwa. Tushangilie sote, amezaliwa. Betlehemu Yesu amezaliwa. Ona jinsi amezaliwa mahali pa nyumba ya ng'ombe. Yesu kweli anatupenda, akaacha mbingu kwa ajili yetu. Acha nami nimupende, kwa maana alinipenda kwanza. Noeli, Noeli, Noeli kwetu ni furaha, tushangilie sote, amezaliwa.
Oh, wandugu mnasikia sauti mwepeke mnasikia ni nyimbo ya Noeli. Kwa kweli na muangalie kuna bakia miezi ngapi tuingie mu Noeli bayama mwanze kuburudika kidogo, ni miezi tu mbili na bakia tuingie mu Noeli. Kwa hiyo mwende ku YouTube mumutafute Dada Nabintu, alafu mutasikia kuburudika kabisa. Iko pale anakubali kuatilia kwanza ile moja na humu mnabakia ingine saba. Kwa hiyo mujikaze tu mutafute hii nyimbo. Hii nyimbo ni mpya, haiyasikilika sana. Kwa hiyo acha tupumzike kwanza kidogo, tunarudi tena. Tuko pamoja. Asante sana Dada Nabintu, tunafurahi kwa kutuburudisha. Acha nikuulize tena, kwa hiyo ufunuo ya kuimba zile manyimbo umeitoa wapi?
Kwa kweli kama gisi nilizungumzia, nilianza na mama nikienda ku kwaya ya wamama na nikajikuta karama hiyo imenikujia, na Mungu ndiye aliweka ndani yangu, ni ufunuo kutoka kwa Mungu, ndiyo inakuwa kama chemchemu ndani ya moyo wangu, ndiposa leo ninamwimbia Mungu.
Oh, asante sana Dada Nabintu. Nikizani Bintu nilitaka kurudia nyuma kidogo. Mi nasikia nyimbo, sauti, na mi nasikia ulianzaka depuis zamani na mpaka sasa unaendelea kuimbia Mungu. Nini ilikuvutia uendelee kuimbia Mungu, kazi ya Mungu? Ijapokuwa hii sauti yako hii somewhere ungeanza piga hata ndombolo pale, ungepata pesa kwa haraka sana. Lakini unakubali tu kuimbia Mungu.
Nashukuru sana dada Madeleine kwa kuniuliza swali kama hiyo, sababu kitu ilinivutia ya kwanza, kama kisi nilianza, nilikuwa munyumba ya watumishi. Mama mwimbaji, baba mtumishi. Mama alinivutia sana kwa kazi ya uimbaji, nikasikia kuipenda kabisa, na mimi nikajitoa. Na kitu tena kilinisaidia pale, ninataka kuimba kitu ambacho hakitakoma, kitaendelea milele na milele.
Amena.
Nikaona kwamba uimbaji hautakoma, ni karama inaendelea milele na milele. Nikaona nimtumikie Mungu, na zaidi nilikuwa nasikia muimbaji akiimba, ninalia sana.
Oh.
Nilikuwa nalia, ninaumia, naambia Mungu, siku gani na mimi nitakuimbia kama jinsi yule dada anakuimbia.
Oh.
Mungu akaona haja ya moyo wangu na kanitia nguvu na kaniwezesha hadi leo nimekamilisha.
Haleluya. Oh, tunashukuru sana. Sasa ni uimbaji tu, hakuna sasa vile nilisema mwanzo uko na mahuduma za mingi na nasikia ulikomalia katika nyumba ya watumishi, si ndio?
Kwanza na uimbaji, nikianza kwanza kumwimbia Mungu, nikiona kama ndio tala nilikuwa nayo tu, kumbe kuna zingine zilikuwa bado ziko chini sijaziona, zinafichwa ndani, yani kule ndani.
Zinafichwa.
Lakini wakati nilisimama katika hali ya uimbaji na nikisimama katika hali ya maombi, nikajikuta kumbe pia mimi ni mhubiri wa gospel, yani mhubiri wa watangazaji wa neno la Mungu. Ninapoanza kuhubiri, usishangae sasa tena ni mhubiri na ni mwimbaji, yani makarama zingine zimetokea ndani ya uimbaji. Hata leo tumekuwa na kanisa kwa Gatineau, tumefungua ministere pale Kwa Malone Gatineau iko nambari 858, ndio namba ya building ambayo tunaombea pale. Ukikuja kututembelea tutakuwa na furaha sana, sababu lazima tutembeleane, eh? Lazima tujue huku kuna nini na huku kuna Mungu.
Ndiyo.
Unajua leo tuko katika nchi kama hii, unaposikia kazi ya Mungu inaenda mahali fulani, enda uangalie nini inaendelea kule.
Ndiyo.
Simama hata kama uko na kanisa lako, lakini tunakualika uje uone nini Mungu iko anatutendea. Tumefungua kanisa hapo tena kwa Malone, kama nimesema Gatineau, nambari ni 858. Ukikuja tu pale utatukuta tuko pale. Saturday tunafanya maombi, tunaanzia saa 10 hadi saa 12 ile Saturday, na Sunday tuna worship kuanzia saa 7:30. Tuko pale tunasifu, tunaabudu, tunacheza, yani Kikongo, kilugha yote, Kirundi, sijui.
Haleluya.
Karibu sana wa Tanzania, wa Uganda, tunawalika wazungu muje tumwabudu Mungu kwa pamoja.
Haleluya. Wow, binakuwa interessant. Niambie kwanza, acha nikale kwanza na mzuri. Niambie, munakuwa na kanisa nayo?
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe ndio mchungaji, eh?
Ndiyo, Mungu ameniita kabisa.
Sasa utuambie kwanza, mi nahitaji kwanza watu wasikie adrese mzuri, utuambie juu na mie sana kuya pale, nipate fasi yenye ndaabudia hiyo siku.
Mahali tunaabudia Mungu ni kwa Gatineau. Adrese yetu ni 858 Malone East. Yaani ukikuja pale kabisa karibu tu na barabara, hata ukikuja kwa basi, unashuka kwa basi unaingia kwa kanisa. Hakuna kitu cha kutembea kabisa.
Oh, wow.
Tuko karibu na mahali ya.
Oh, wow. Nikizani watu wote mnasikia kanisa ile, mnasikia address, mnasikia mwe bote. Kwa hiyo watu wa Quebec, watu wa Gatineau, watu wa Ottawa na sie wa Toronto tutashuka dana Bintu, tuko na kuja kuabudu hapo.
Karibu sana, karibu watu wa Gatineau ambao wako pale hawajui kwamba tuna kanisa la kumsifu Mungu. Yaani pale tunajaa sifa na maabudu. Tunaabudu katika lugha zote, tunaabudu kwa Kiingereza, tunaabudu kwa Kifaransa, tunaabudu hata kwa Kinyarwanda, kwa Kiswahili, hata kwa Mashi, lugha zote tunazikaribisha.
Oh, wow.
Ukiwa sijui Mzulu wapi, karibu, karibu wa Tanzania, wa Uganda, karibu sana kwa kanisa, tunawakaribisha. Hata nyinyi wa Toronto mushuke tu, mukuje tuabudu Mungu pamoja.
Tutakuja. Tunakuja.
Tunahitaji watu wa Quebec washuke, wakuje tuabudu Mungu. Karibu sana, nawapenda na Mungu awabariki.
Hey, dada Nabintu, tunashukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu, na mimi naamini ya kwamba hii show watu watafaidika sana juu angalia, na tukukuwa tunajua kama mulishafungua na kanisa na kama uko mtumishi hapo eh? Jamani, kwa hiyo tunakushukuru sana dada Nabintu.
Asante pia sana. Na kitu ningetaka kugusia pale kidogo kwamba kanisa limetoka ndani ya Fountain of the Gospel Ministry. Hili kanisa letu limezaliwa kupitia uimbaji, ndio umetoa leo ministry inaitwa Fountain of the Gospel Ministry. Yaani tunasifu, tunaabudu, vyote viko pale na neno pia liko pale. Karibu sana na Mungu atawabariki.
Oh, asante sana dada Bintu, nikizani tunamsikia sisi wote.
Yeah.
Eske unaweza kuwa na ujumbe yenye unaweza kuambia watu wote hapa ku Zum Talk Show wenye weko wanatusikiliza saa hii?
Ujumbe ni kwamba ninataka kuwaambia kwamba tuamke, wamama, wasichana, tuamke wa baba. Ni wakati wa kuamka sisi na majamii zetu, tutumikie Mungu. Hata kama tunaenda makazi, tunaenda mashule, tuna mashughuli nyumbani na mji huu tuko ndani ni busy, lakini tuamke. Ni ujumbe kwamba unajua vyote vitakoma, lakini hili neno litadumu milele.
Milele.
Neno halitakoma kamwe. Kwa hiyo tuamke.
Haleluya.
Ni ujumbe kwamba kila mama anajua yuko kwa nyumba yake saa hii akitufuata. Amuka, fanyia Mungu kazi. Ujue kazi unafanya leo haitapotea milele, lakini kazi nyingine itapotea. Kwa hiyo ningewaambia kwamba tuamke wa mama, Tusiangalie mashughuli, tusiangalie sijui na huku, tuamke tu. Ndio ujumbe nawapatia. Na tena nashukuru Mungu sana kwa wale wanaonishikilia kupitia ministeri ya uimbaji. Kuna wale wananifungia na kuna wale wamenisapoti, hasa hasa jamii yangu. Wamejitolea jameni, mume na watoto tunatoka, tunaenda shooting, tunafanya vitu nyingi sana. Nashukuru mume wangu kwa kunisapoti, nashukuru pia watoto wangu wote kwa majina wanajijua. Mubarikiwe sana na Mungu awatie nguvu. Na nyinyi pia mwenye mko hapo msikie, muamshe watoto wenu, tumtumikie Mungu.
Hallelujah.
Pia wale wa kiroho sitawasahabu. Kuna wababa zangu wa kiroho wale wananiombea. Na washukuru sana mali muko. Wale uko sijui nchi ya Tanzania, Papa Wendo, na kushukuru nchi ya Tanzania. Mungu akubariki sana. Nikienda nchi ya Kongo, nikiona Muisha, na kushukuru Josue. Mungu akubariki sana. Nikiingia kwetu baba yangu na mama yangu, na washukuru sana kwa kuniombea. Leo nimefika hapa, maombi yenu. Mungu awabariki. Na wale wote wananunua CD hizi mahali kote mko, na washukuru sana. Maana hata ukinunua moja tu, ujue kwamba kuna kitu unafanya mbinguni, kuna kitu unapanga mbinguni.
Hallelujah.
Kwa hiyo ukinunua CD moja, ujue kwamba unajiwekea ngala lako mbinguni, na Mungu atakubariki.
Ndio.
Ubarikiwe mama kwa kusapoti hii CD, ubarikiwe baba kwa kusapoti kijana mtoto, ubarikiwe kwa sapoti yako ninayoipata kupitia hata kwa kunitumia kwenye akaunti yangu, wengine wananitumia sijui check. Mungu awabariki. Bila kusahau baba yangu mpendwa, rafiki yangu, namuita baba sababu ni wa kiroho, anaishi Winnipeg. Namuita Pastor Inge. Mungu akubariki sana. We love you guys.
Hallelujah.
Tunawapenda sana. Tunawapenda mimi na jamii yangu. Mama Rachel, we still love you. Tunakupenda mahali huko. Usikose kufuata hii show. Usikose kuamuka. Uendelee kutuombea, tutoe mazuri na mazuri ambayo inakuja. Na Mungu awabariki wote dunia mzima. Amen.
Oh, wow. Nikizani munasikia ile ilikuwa sauti ya Injili. Eh? Munasikia mwebo mabaraka zinaanza kushuka sai sai kwenye muko nyinyi wote ambao mnatajwa majina, hata wale hawakutajwa mumebarikiwa. Mumebarikiwa kweli. Oh, tunashukuru sana dada Nabintu. Sasa nilitaka kuuliza hizi masidi watu watazipata wapi? Juu kutoka yako hapa ukitoa tu migulu yako watu wataanza kunipigia. Oh, sasa tutazipata wapi? Sasa mimi nataka wewe peke waambie kama hizi masidi tutazitoa wapi?
Amen. Hii CD, watu wa Toronto, mumuone Mama Madeleine. Watu wote wako Toronto, Hamilton, mkuje kwa Mama Madeleine. Na watu wa Ottawa, Gatineau, mkuje kwangu. Yaani munipigie tu simu, nambari yangu nitapitisha pale, munipigie tu. Zaidi huwa nauzisha nikienda kuimba makanisani. Kweli hapo ndipo ninauzaga CD zangu. Nikienda wakinialika mkutano, nauza CD zangu. Tumia address nitakuletea, maana nataka injili isonge mbele. My God, nataka watu wote wapate injili.
Haleluya.
Nitakuja hata ukiwa Quebec nitakuja.
Hey. Munasikia mahali pote atakuja. Eh? Atakuja. Sasa hakuna mpango yenye uko nayo ya kukuya hapa Toronto kutuburudisha live mconcert, eh? Unapanga je?
Kwa kweli kuhusu mpango, ninaendelea kuomba Mungu mwaka kesho tujue Mungu atatupatia, atatufanyizia nini. Tuendelee kuombeana na mpango wote ukikua, nitapita hapa na kwa nitaita Mama Madeleine na nitakuja kumuona, kumwambia kwamba niko na mpango wa concert hapa Toronto, kama ni Ottawa, kama ni Winnipeg, nitapita iwatangazie, iwaambie kwamba niko na wakujia live.
Hey.
Live. Tuombeane Mungu, najua Mungu mwenye mipango atapanga. Zaidi nashukuru sana sana sana, tukumbuke hii lugha yetu. Mnasikia leo tuko na furaha, tunafurahia sababu tunaongea lugha yetu ya nyumbani, hatuko tunaongea French, hatuongee English. Kwa hiyo tuje hapa ku Zum Talk Show, tuje tu support Mama Madeleine. Asante sana mama kwa kupata vision kama hii, kwa kusupport lugha yetu iendelee, lugha yetu tusisahau, maana hii lugha itatusaidia kwa watoto wetu leo. Tusiwache ndani ya Kiingereza, Kifaransa, tusiwache kwa malugha hiyo, tujue kwamba hii lugha yetu tuendelee kuichunga. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mama huyu shujaa ambaye Mungu alitumia kwa kusimamisha hii kipindi kama hii, tupite hapa tuongee. Kwa hiyo chochote kitakuwa, chochote nitapita hapa ku Zum Talk Show, nitawatangazia na mubarikiwe na Mungu sana.
Asante sana, asante sana, ninafurahi pia.
Dada Nabindu kwa kunitia moyo na Bintu kwa kukubali mwaliko wetu.
Asante pia.
Na kwa kumalizia nilitaka kuonesha wafani wa Zum Talk Show mwingine fan siku ya leo. Kwa hiyo acha nimkaribishe, mtamuona ni Dada Promesse. Karibu sana. Karibu Dada Promesse. Jisikie huru hapa ku Zum Talk Show, si vile? Na nilitaka kukuuliza ulijuaka je Zum Talk Show?
Kupitia internet, YouTube, Facebook, hizo mavitu zote na nakuwaga naangalia mafoto zako, maepisode zako, mafilme zako na nazipendaga sana.
Unazipendaka sana. Oh wow. Munasikia mwe wote banduku, anaangaliaka mtoto huyu ni fani wangu. Ninafurahi sana Dada Promesse. Na ndio maana mi naona kumbe unapendaka Zum Talk Show ni juu na we uko mwimbaji. Mnaona hata hapa kwa ECD naye ni mwimbaji. Anaimba pia na mama yake, Mama yake huyu. Si vile? Ninafurahi sana Dada Promesse, asante kwa kukuwa unanipenda na uendelee tu vile kunisapoti. Acha tumsapoti pia huyu mtoto kwa kazi ya uimbaji ambayo iko amo. Ni kazi ya Mungu, tusapoti. Nataka kutuimbia kidogo tu mumusikilize.
Tu es plus grand que ce que l'on dit. Jéhovah, tu es plus grand que ce que
Tu es plus grand que ce que l'on dit.
Tu es plus grand que ce que l'on dit. Jéhovah, tu es
Tu es plus grand que ce que l'on dit.
Achilia mafuta, achilia upako, achilia nguvu mpya kutoka mbinguni yae. Achilia mafuta, achilia
Ninawashukuru mwe wote wenye mko mnatufuata saa hii. Pia ninawashukuru wa invité wetu wa leo ku Zum Talk Show. Ninawatakia tena safari njema, murudie kwa amani na salama. Na shi wote tunawalaga kwa pamoja. Bye bye, ciao, peace.
Mungu wa